Mimi Zuena Omari Jiri, katibu tawala wa mkoa wa Lindi, ninamkabidhi Mwenge wa Uhuru katibu tawala wa mkoa wa Mtwara Dada Bahati Geuze, mwenge ukiwa unang'aa unameremeta. Mungu akusaidie.
Mimi Bahati Ibrahim Geuze, kwa niaba ya mkuu wa mkoa wa Mtwara, nakiri kupokea mwenge huu wa uhuru kutoka kwa katibu tawala wa Lindi Bi Zuena Omari Jiri kwa niaba ya mkuu wa mkoa wa Lindi, ukiwa salama, unawaka, unang'ara na unameremeta. Nakiri pia kupokea wakimbizaji wa Mwenge wa Uhuru kitaifa wakiongozwa na kiongozi wa mbio za Mwenge kitaifa wakiwa na afya njema na sia njema. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie.
Mwenge utakimbizwa katika njia yenye urefu wa kilomita 906.6 na kupitia jumla ya miradi 62 ya maendeleo yenye thamani ya shilingi bilioni 30 milioni 91 laki 937 630.77, ambapo uchangiaji wake umekuwa kama ifuatavyo: Serikali kuu bilioni 23.3, halmashauri shilingi bilioni 3.1, wananchi shilingi bilioni 1.1, wahisani shilingi bilioni 2.7. Aidha, Mwenge wa Uhuru ukiwa mkoani Mtwara unatarajiwa kufanya kazi zifuatazo: kuweka mawe ya msingi miradi 22, kufungua miradi miwili, kuzindua miradi 12 na kuona pia kukagua miradi 27. Ndugu kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru kitaifa 2024, chini ya kauli mbiu isemayo tunza mazingira na shiriki uchaguzi wa serikali za mitaa kwa ujenzi wa taifa endelevu, mkoa wa Mtwara kwa kushirikiana na Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa imefanya shughuli mbalimbali za maandalizi ya uchaguzi wa serikali za mitaa unaotarajiwa kufanyika mwishoni mwa mwaka huu. Maandalizi yaliyofanyika kwa sasa ni pamoja na uhakiki wa maeneo ya utawala, kubaini idadi ya wapiga kura na vituo vya wapiga kura, ukaguzi wa vifaa vya kupigia kura ikiwemo masanduku ya kupigia kura, lakili na mihuri, pamoja na kuwasilisha majina ya waratibu wa uchaguzi wa serikali za mitaa ngazi ya halmashauri. Pia kuendelea kuhamasisha wananchi kushiriki uchaguzi huu. Ni matarajio yangu kwamba mbio hizi za Mwenge wa Uhuru mwaka huu 2024 zitawakumbusha wananchi kuhusu haki yao ya kikatiba ya kushiriki kuchagua na kuchaguliwa kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa unaotarajiwa kufanyika mwezi Oktoba mwaka huu.